House,
Ni self contained.
it's a self-contained one,
It's not a self confusion.
not a self-confused.
Maana kuna watu wanaishi kwenye self confusion.
People live in self-confused.
Kitanda kiko hapo hapo, meza iko hapo, jiko liko hapo.
The bed is there, table is there, same kitchen.
Na usiku akiamka anaweza kuingiza mguu kwenye maziwa ya chai.
At night, you can put your legs in the milk.
Hallelujah.
Amen.
Maana vyote viko hapo hapo.
Everything is there.
Nani ananielewa?
Who understands me?
Hiyo sheria inayokunyima kuwa na nyumba
That law that denies you to possess a house, it shall be broken today.
lazima ivunjike leo. Lazima uwe kinyume nayo.
You must go against it.
Mimi nazaliwa nyumba ya nyasi.
You were born in a grass house.
Nyumba ya nyasi.
A grass house.
Nikakulia nyumba ya nyasi.
I even grew up in that house.
Nikasomea nyumba ya nyasi.
Went to school in that house.
Na katika kijiji chetu shule yetu ilikuwa ni ya nyasi.
Our school was of grass.
Kwa sababu ya mazingira.
Because of the surroundings.
Unajua mazingira huwa yanaathiri akili ya mtu.
The surroundings. They affect our mindset.
Sikuwahi kutegemea siku moja naweza nikawa hivi nilivyo.
I never depended that one day that I can be the way I am.
Nini kilitendeka nilipotambua mimi ni kuhani, mimi ni mfalme mwenye mamlaka ya kumiliki na kutawala, na nina nguvu ya kumiliki na kutawala.
What happened? When I knew I am a priest, I am a king that has authority to possess and to dominate. I have power to possess and to dominate.
Nikatambua hilo, nikatambua kwamba kuna sheria za hao waliotangulia walivyoishi.
And I knew that. I knew that there is a law of those who went ahead, the way they lived.
Wanataka niishi kama wao, sitaishi kama wao, na sitakula kama wao.
They want me to live like them. I will never live like them. I won't eat like them.
Sitakula kama wao, na sitaishi kama wao, na watoto wangu hawatasoma kama wakwao, maana mimi am a peculiar.
I will not eat like them. I will not live like them. My children will not go to school like theirs. I am a peculiar.
Nataka uelewe hilo.
I want you to understand that.
Shika mkono jirani yako, mwambie achana na mizimu ya kwenu.
Hold on the hand of your neighbor. Achana na mizimu ya kwenu.
Sema mizimu.
Mizimu.
Yaani vile vile baba alikufa na wewe unataka ufe hivyo hivyo.
The way your father died, you want to die the same.
Vile mama alikufa na wewe ufe hivyo hivyo.
The way your mother died, you want to die the same.
Maana yake umetawaliwa na sheria.
It's meaning you are dominated with the law.
Sema nakataa.
Nakataa hayo.
Punga mkono kama unanielewa.
Whoever you understand?
Wangapi ni wafalme hapa?
How many people are kings?
Mfalme haombi ruhusa.
A king cannot seek permission.
Mfalme huwa anatamka tamko.
A king utters a word.
Unatakikana utamke matamko ya kwamba hiki sio sehemu ya maisha yako.
You shall utter words. This is not part of my life.
Hallelujah.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Siku moja mhubiri mmoja nikamkuta akisema,
I heard one preacher saying, introduce his wife.
akaintroduce mke wake ya kwamba hapa nina mke mzuri
I have a beautiful wife, more than every woman in the world.
kuliko wanawake wote duniani. Mimi nikamwangalia nikasema akili yake ni kama haielewi.
I looked. Its mind is as if it doesn't understand.
Ni mzuri kwako, sio kwangu wala kwa mtu mwingine.
Is she's good to you, not to me, not to anyone.
Akasema ili kumpata huyu
For you to get her,
nilifunga miaka 7.
I fasted for 7 years.
Nikasema miaka 7.
7 years.
Miaka 7 yote, alafu huyu ndio mwanamke wa miaka 7. Mimi nikanyamaza ndani ya moyo wangu.
A woman of 7 years. I kept quiet in my heart.
Sasa mimi nikatokea, mimi na wa kwangu.
I have mine.
Hallelujah. Mimi sikufunga miaka 7.
I never fasted for 7 years.
Mimi nilikuwa nimeokoka.
I was saved.
Na Biblia inasema mke mwema hupatikana kwa Bwana.
And the Bible says, great wife is gotten to the Lord.
Tafsiri yake nini?
Its translation is seen in a church, has not come from heaven.
Anapatikana kanisani. Hatoki mbinguni. Akija kutoka mbinguni nitakimbia.
When she comes from heaven, I will run away.
Lakini anapatikana kanisani.
She's seen in a church.
Kwa hivyo mimi nilikaa kanisani, nikaangalia hivi, nikacheki hivi, nikaangalia akienda vile, nikaangalia akirudi, nikaangalia anaomba.
I sat in the church. I just looked. I too looked again. I looked her going there. I saw her coming back. The way she prays, I'll marry this one.
Mimi nikasema naoa huyu. Miaka 7.
7 years.
Miaka 7.
7 years.
Nafunga kwa ajili ya mwanamke.
Fasting for a woman.
Na wafungua watu hapo. Unafunga miaka 7 kwa ajili ya kupata mwanamke.
Fasting for 7 years because of getting a woman.
Kwani usifunge miaka yote watu waokoke, watu waponywe?
Why can't you fast for the whole years for people to be healed?
Mwanaume ni kitu cha kawaida tu.
A man is an ordinary person.
Mwanamke.
A woman.
Niangalie. Kwenye ukurasa wangu wa Facebook niliandika juzi.
I just wrote in my Facebook page,
Haleluya. Nikasema kuna mtu aliyeoa
There is a person who married or being married
au kuolewa na mtu aliyekuwa na mhitaji,
with the person they needed,
na mtu aliyekuwa na mhitaji.
with the person he needed.
Yaani unakutana na mtu ambaye ndiye uliyekuwa na mhitaji na yeye ndiye aliyekuwa na kuhitaji.
You meet a person that you needed, and she's the one who needed you.
Hiyo ni ndoa ya milele.
It's a marriage of forevermore.
Lakini kuna mtu ambaye ameolewa na yoyote aliyetokea.
A person who is married with anyone who came.
Sema yeyote aliyetokea.
Yeyote aliyetokea.
Na hii shida ina wakina dada.
And the problem is with the ladies.
Wanapongojea, wakangojea, wakangojea,
As you wait, you wait.
huwa anayekuja yeyote,
The one who comes, anyone.
awe kichwa mbovu awe kisirani, yeyote.
Whether it's a bad so bad luck.
Sema yeyote.
Yeyote.
Mmoja akaniambia, baba, yeyote dadi, mimi nimechoka.
Anyone, daddy, I'm tired.
Ah, sio yeyote.
Not anyone.
Jioni ya leo nataka aje unayemhitaji.
This evening, to come the one you need.
Nataka aje ambaye ni hitaji la moyo wako.
The one who is the need of your heart.
Maana hizi zote ni dalili za kufungwa.
All of those are symptoms of being tied,
Ni dalili za maelekezo ya kipepo kwenye ulimwengu wa roho.
of being directed, of demons in the realm of the spirit.
Sema kutengua sheria.
Kutengua sheria.
Sema kutengua sheria.
Kutengua sheria.
Sema kinyume na sheria.
Kinyume na sheria.
Kwa nini watu wengi hawawezi?
Why can't we do it?
Hawawezi miliki.
You can't possess.
Hawawezi kutawala.
You cannot have dominion.
Hawawezi.
You can't.
Hawana nguvu ya kutawala.
You don't even have the power to dominate.
Ni kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho bado wanamilikiwa.
It's because in the realm of the spirit, you are still possessed.
Sema ninakataa.
Ninakataa.
Sema ninakataa.
Ninakataa.
Punga mkono kama unanielewa.
Wave your hands if you understand.
Punga mkono kama unanielewa.
Wave your hands if you understand.
Hallelujah.
Amen.
Nyumba ya kwanza niliachia wapangaji.
The first house, I left it to all the tenants.
Nyumba ya pili nikaachia wapangaji.
Second house, I left it to the tenants.
Nikajenga nyumba ya kifahari.
And I built a very precious house.
Wakaniita Freemason.
They called me a Freemason.
Lakini sikuwa Freemason.
I was not a Freemason.
Yesu niliye naye.
The Jesus I have, Freemason.
Freemason ni cha mtoto. Mamlaka nilionayo.
The authority I have, the authority I have, and the power I have.
Mamlaka nilionayo. Na nguvu nilizonazo. Hawa Illuminati ni cha mtoto.
Illuminati is a child.
Sema inawezekana.
It's possible.
Sasa nataka kujenga nyumba nyingine kabla sijaondoka duniani.
I want to build another house before coming out of the world.
Nimepata uwanja kando ya ziwa beach.
I've gotten a piece of land beside the beach.
Nataka kujenga kando ya ziwa.
I want to build beside the beach.
Ziwa Victoria.
Beach Victoria.
Nitakwenda kuchota maji na kikombe pale ziwani, na nitakuwa nakula samaki fresh pale ziwani, nikiwa gorofani kwangu na nimekaa pale nikiimba shangwe haleluya na kumtukuza Mungu aliyeniita katika neema ya wokovu.
I just put muddy with water in the beach. I shall eat fresh fish from the lake. On the storage house, sitting above, singing praises and hallelujahs, glorifying my God who called me in the grace of salvation.
Lazima tuwe na matarajio kama hayo.
We must have such expectations.
Lazima tuwe na imani kama hiyo ya kuweza kufanya mambo makubwa yasiyowezekana kuliko yale tuyaombayo na yale tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu utakayopokea jioni ya leo.
We must have that faith to do great and exploits that are not possible, more than what we pray for and what we think about, according to the power that you shall receive this evening.
Kama ni sawa, sema sawa sawa.
Sawa sawa.
Sema mrithi. Sema tena mrithi.
Mrithi.
Naomba nimalizie.
As I wind up,
Wagalatia sura ya 4.
Galatians chapter 4.
Wagalatia sura ya 4.
Galatians chapter 4.
Shika, itakusaidia.
Hold on this, it will help you.
Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza.
Galatians chapter 4, as from verse 1.
Biblia inasema hivi.
The Bible says this.
Lakini inasema ya kuwa mrithi wakati wote wapo mtoto
I say that inheritors, anytime a child
hana tofauti na mtumwa,
doesn't have a difference from a slave, long is a child of everything, but is under the all laws and those who just protect it until the end that has been commanded.
angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa. Mrithi, mrithi ndani ya ufalme ni mrithi kwenye ufalme wa baba yake.
An inheritor, an inheritor in the kingdom, an inheritor in the kingdom of his father.
Lakini awapo mtoto Awapo mtoto hana tofauti na mtumwa.
But when a child A child does not have a difference from a slave.
Mali yote ni ya baba yake na yeye ndiye mrithi, lakini hatapewa, hatapewa mpaka atakapokuwa mtu mzima.
Every wealth is of his father. He is the inheritor. You shall not be given. You will not be given until you'll be a grown-up.
Sema utoto.
Mtoto.
Sema tena utoto.
Utoto.
Sema uchanga.
Uchanga.
Uchanga wa kiroho.
The salvation in childhood ways.
Hallelujah.
Amen.
Yaani ule utoto ni kizuizi.
It's a hindrance.
Ni kizuizi cha wewe kupokea.
A hindrance of you to receive.
Anasema mrithi, baba yake ni mfalme, lakini kwa sababu ni mtoto hatapewa, atasubiriwa kwanza mpaka akue.
He says an inheritor, your father is a king. Because you are a child, you shall not be given. You shall wait fast until you grow.
Na ndicho mimi nakataa.
And that's what I deny.
Nakataa kuwa mtoto.
I deny to be a child.
Nakataa kuwa mtoto.
I deny to be a child.
Nataka ukatae kuwa mtoto.
You should deny to be a child.
Wewe sio mtoto.
You are not a child.
Wewe ni mwana.
You are a child.
Kuna tofauti kati ya mtoto na mwana.
There is a difference from a small child and a son or a daughter.
Mwana anarithishwa,
A son or a daughter has an inheritance.
mtoto anatunziwa.
A child is just nurtured for you.
Muulize jirani yako, unataka utunziwe au unataka upewe?
Unataka utunziwe ama unataka upewe?
Naomba nimalizie.
As I wind up, Paul says this, as I was a child, I spoke like a child.
Paulo anasema hivi, nilipokuwa mtoto nalinena kama mtoto, nalisema kama mtoto.
I spoke like a child.
Nilipokuwa mtoto nalisema kama mtoto,
As I was a child, I spoke like a child.
nalisema kama mtoto.
I spoke like a child.
Ya, kitu kama hicho. Naomba nifunge na andiko hili.
As I wind up with the
Wakorinto wa kwanza 13:11.
1 Corinthians chapter 13 from verse 11, as I wind up.
Nimalizie hapo. Hallelujah. 13.
Chapter 13,
Nisiongee kitu ambacho sina uhakika nacho. 13.
13, 11.
11. Nilipokuwa mtoto, nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga, nalisema, nalifahamu,
As I was a child, I was an infant. I spoke like an infant. I had knowledge like an infant. I had thoughts like an infant. And said, and I knew,
nalifikiri.
and I thought like an infant.
Mtamjuaje mtu ni mtoto?
How will you know if a person is a child?
Jinsi anavyosema, jinsi anavyofahamu, lakini ya mwisho jinsi anavyofikiri.
As the way they speak, the way they know, the way they think.
Lakini Paulo anasema hivi, tokea sasa nimeyabatilisha, nimeyabatilisha mambo ya kitoto.
Paul says this, since now I have changed. I have changed things of childhood.
Kunatakiwa kufika wakati ubatilishe mambo ya kitoto, ubatilishe mambo ya kitoto.
It shall reach a point. Change things of childhood. Change things of childhood.
Kwenye utumishi tunabatilisha mambo ya kitoto, maana Mungu hafanyi kazi na watoto.
In servanthood we change. The Lord doesn't work with children.
Mungu anafanya kazi na watu wazima.
He works with grown-ups.
Mungu anabariki watu wazima.
He blesses grown-ups.
Kwaherini.
Bye-bye.
Nawatakieni baraka tele za Bwana.
Blessings a lot of the Lord.
Nawatakieni baraka tele za Bwana.
Indeed, blessings of the Lord shall be with you.
Nawatakieni baraka tele za Bwana.
A lot of blessings of the Lord.
Nasema nawatakieni baraka tele za Bwana.
See blessings of the Lord.
Ukuhani wa kifalme ni mfalme mwenye utawala, mwenye mamlaka juu ya nchi.
Priesthood of kingship is a king who dominates, who has authority above the earth.
Utaamuru vitu vitatokea, utatamka maneno yatatokea, na ikawe kwako hivyo.
You'll command things shall happen. You'll utter words and shall happen. Let it be to you.
Sema amen.
Amen.
Kuna kitu nakiona hapa,
I see something.
na Mungu akubariki mtumishi wangu.
May the Lord bless you, servant of God.
Ninaona kanisa lingine kubwa,
I see another big church.
naona kanisa lingine kubwa,
I see another big church.
naona kanisa kubwa,
I see a big church.
na sio hapa tu, naona kanisa kubwa ambalo litaenea, sio tu hapa, lakini kote itakapotajwa ufufuo na uzima.
Not here, but a big church. It will go all over. Not only here. All over when Ufufuo shall be mentioned.
Ufufuo na uzima itakakutaja.
Ufufuo na uzima shall flourish.
Nini kinachonisukuma kuona hayo?
What pushes me to see that?
Ni ile protocol niliyoikuta hapo, utulivu na utaratibu.
The protocol that I saw, the stillness and the order.
Maana Mungu ni Mungu wa utaratibu.
God is God of orders.
Na wale wote walioko madhabahuni hapa, naomba niwasaidie kitu kimoja.
All of those that are on the altar, may I help you with a thing.
Kuna siku mtatamani kumwona huyu mtu wa Mungu, hutaweza kumkaribia.
There is a day you yearn to see him. You could not even come closer.
The way atakavyokuwa na mizunguko na maelfu ya watu,
The way shall be surrounded with thousands.
haitakuwa rahisi.
It shall not be possible.
Miaka kadhaa
Years,
kiongozi wangu aliwahi kuniambia,
my leader once told me,
leo mnaniangalia hivi, lakini kuna wakati mtakuwa mnanitafuta kwa shida, hamtaniona.
today you look at me like this, one day you seek for me.